Maishani kwangu. Baba yangu alikuwa ni mraibu wa pombe, na wakati nakuwa nimeshuhudia akinyanyasika sana kwa sababu ya uraibu. Nilitamani kufahamu kutoka kwake, hivi kwa nini babangu unalewa mpaka inafikia hatua hata kazini unashindwa kwenda. Sema kwa bahati mbaya tu Mwenyezi Mungu akawa amemchukua, lakini Adamu watu hawaelewi. Lakini hii ni moja ya sababu ambayo nakueleza leo, ambayo inanifanya leo hii mimi nakuwa nawasaidia sana walevi kwa sababu ya kuweza kuondoa yale maumivu. Yaani najaribu kuona kwamba labda nitapunguza maumivu, lakini Adamu najikuta na maumivu tu bado nikifikiria mzee wangu sikuweza kumsaidia mpaka akaondoka. Kali nikawaza hivi, ujue siku hizi soba, yani kila ukiangalia nikiangalia kwa labda kwa wiki napigiwa simu za vijana wengi wengi wengi, yani wengi sana walevi wa pombe. Sasa najiuliza kwani imekuwaje? Mbona vijana wengi sana wanaingia kwenye ulevi? Ni kukata tamaa, hawajipendi, hawajui thamani yao, kwa sababu wengine yani ukipiga story, kwa mfano kuna labda wengine unakuta wasomi kabisa, mtu kasoma ka nini. Sasa wengi wanasema mimi nimeingia kwenye ulevi, ajira hakuna. Mwingine anafanya kazi, mwingine yani ana uwezo mkubwa wa kuendesha maisha yake. Shida inakuwa ni nini? Wewe unavyofikiri? Kwa sababu yani nimejaribu kujiuliza, naona sasa no, ipo haja na Watanzania wenzetu kuweza kushare nao kuhusiana na hii issue, kwa sababu do shida ni nini wanavyohisi. Ingawa Adamu ndugu yangu, mimi ni andunje
Kwa okay, shida
hivi. Adamu, mwanamke mrefu na mfupi ipi mzuri? Yaani mrefu na mfupi, yaani nani anatakiwa kuwa mrefu kati ya mwanaume na mwanamke?
mi nafikiri kwa upande wangu mwanamke anatakiwa awe mrefu.
Alafu mwanaume mfupi hau?
Inapendeza zaidi mwanamume akiwa kimo chake kidogo kiko chini zaidi ya mwanamke.
Alafu mwanamke mrefu. Yaani mwanamke mrefu.
Yeah. Kwa upande wangu, kwa jicho langu.
Hamna bwana. Mwanamke anatakiwa adeke kwa mwanaume. Yaani si unajua ile kwamba akimlalia hivi mwanaume wake hivi.
Shida ya wanawake wafupi ni wengi wana matatizo ya kisaikolojia kwa upande wangu.
Kwa mfano.
Kwa sababu unajua shida ya watu wafupi ni wanaamini kwanza ndani ya akili zao ya kwamba hawaonekani kwa sababu ya kimo walichokuwa nacho. Kwa hiyo ili watu wapate kuwaona na kuwatazama hufanya vitimbwi vingi sana ili watu waweze kuwaona. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wafupi wengi wanakuwa ni wasumbufu sumbufu, ni watu ambao wakuleta matata matata ili dunia iwatazame.
Hebu acha kutoka hapa.
Kwa hiyo hiyo nayo ni shida.
Basi. Haya, tutaongelea siku nyingine. Nataka kujua kwa nini vijana wengi wanaingia kwenye ulevi.
Vijana wengi huingia katika ulevi kwa sababu ya sababu kuu mbili nafikiri kwa upande wangu. Kwa sababu ya kwanza ni kwa sababu illegal drugs zimekuwa ziko adimu na serikali imekuwa ikitoa macho sana kuhusiana na swala zima la mihadarati ambayo sio halali. Kuko na consequences kubwa zaidi za kusafa ikiwa utakutwa na mihadarati ambayo iko illegal. Kwa hiyo njia rahisi,
Kwa hiyo nataka kuniambia serikali imekaza, yani imebana.
yani mpaka sasa hivi serikali inafanya kazi nzuri sana ya kudhibiti mihadarati isiyokuwa halali.
Sasa
Yani kwa sehemu hiyo tunaweza
tutoe pongezi kwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya chini ya baba yetu Gerald Kusaya kwamba kazi ni kubwa.
dawa za kulevya,
Kwa hiyo kwa sababu hizi dawa ambazo ziko illegal zimezuiwa sana, kwa hiyo vijana wanaona waangukie kwenye kitu ambacho kiko legalized.
kazi ni kubwa, kiko legalized na ambayo ni pombe.
Okay, ambayo ni pombe.
Na kwa nini wanaamua kulewa au kwa nini wanaamua kufanya wanachokifanya? Ni kwa sababu unajua maisha yako na vitu vingi, tukiacha kudanganyana au tukiacha kupiga story, na matukio ambayo huwa yanamtokea mtu katika masaa 24 au mwendelezo wa maisha ya kila siku, sio vyote ambavyo mtu huvipendezewa navyo ndani ya nafsi yake. Kwa hiyo wanasema there are so many reasons to why people take drinks, lakini sababu moja ndio itakuwa ya msingi, nayo ni escapism. Watu hupenda kutoroka hali halisi za maisha yao kwa kujificha ndani ya chupa za ulevi, kukimbia ukweli wa kile ambacho kinaendelea.
Kukimbia ukweli. Ewa.
Na mahusiano yameonekana yakichukua nafasi kubwa sana ya kuwapeleka watu wengi katika matumizi ya vitu vingi. Unajua binadamu amekuwa ni mtu ambaye akiumizwa sana na sehemu ya mahusiano. Na kwa nini mahusiano huwa yanakuwa wanaumiza watu wengi sana? Kwa sababu watu kabla hawajaingia kwenye mahusiano Wanafanya makosa mengi ya kiufundi ya mahusiano, yaani kwamba when people fall in love they get emotional attached kiasi cha kwamba inakuwa ni rahisi kuumia, yaani wanafungamana kupita maelezo kihisia na uwezo wa kufikiri unakuwa haupo tena. Kwa hiyo yanapokuja maumivu yanakuwa yanaumiza zaidi, kwa sababu tayari kuna fungamano la hisia la 100%. Kisaikolojia lile ni kosa la kifundi. Unajua inabidi wewe utoe asilimia kadhaa na mwenzako atoe asilimia kadhaa na mbakishe asilimia kadhaa ikiwa mambo yatatibuka.
Kwa hiyo mambo yakitibuka mnakuwa tayari kuna asilimia ambazo mlikuwa mmeziandaa. Sio kwamba unajiamini.
Mshaziandaa.
Kuna mtu wewe unampenda mpenzi wako asilimia 100. Nikasema haiwezekani bwana. Ina maana ni wewe 100% zote unampa mtu kweli?
Na ikitokea ikiwa umempa mtu 100%, basi jua anguko lako pia nalo litakuwa la 100%.
Utaumia sana.
Utaumia sana na kila utakachokuwa ukikifanya utahisi ya kwamba hakitoshi kuondoa maumivu uliokuwa nayo. Kwa hiyo mwisho wa siku utakutana na pia pressure ya marafiki, awe twende huku twende kule. Katika zile sehemu ambazo mtakuwa mnakwenda, ulevi ni kitu ambacho kiko available sana. Utaambiwa kunywa hii, kunywa ile. Utajisikia vizuri kwa kipindi kile na itakupa imani ya kwamba kumbe hiki kitu kinaweza kikaondoa maumivu yangu.
Adamu, siku moja tutajadili, lakini hichi kitu ambacho kinaniumiza sana maishani kwangu. Baba yangu alikuwa ni mraibu wa pombe, na wakati nakuwa nimeshuhudia akinyanyasika sana kwa sababu ya uraibu. Nilitamani kufahamu kutoka kwake, hivi kwa nini babangu unalewa mpaka inafikia hatua hata kazini unashindwa kwenda. Sema kwa bahati mbaya tu Mwenyezi Mungu akawa amemchukua, lakini Adamu watu hawaelewi. Lakini hii ni moja ya sababu ambayo nakueleza leo, ambayo inanifanya leo hii mimi nakuwa nawasaidia sana walevi kwa sababu ya kuweza kuondoa yale maumivu. Yaani najaribu kuona kwamba labda nitapunguza maumivu, lakini Adamu najikuta na maumivu tu bado nikifikiria mzee wangu sikuweza kumsaidia mpaka akaondoka. Mzee wangu aliumwa ini Adamu. Ini lilifeli, siku anakufa alibadilika rangi, alikuwa wa kijani sana. Kwa hiyo naweza nikasema, kwa hiyo naye baba yangu alikuwa na ukataa ukweli. Ndio iko siku tutajadili hiki, ndio najaribu kufikiria napata picha.
Oh, kusema kweli, unajua kwa ishu kama ulozungumzia ya mzee wako, majibu ya maswali anayo yeye na ameondoka nayo kwa bahati mbaya, lakini kuko na hawa binadamu wengine ambao wana tatizo linalofanana na mzee wako, na ukiachilia na wapo, na ukiachilia mbali tu hivyo kuwa na tatizo hilo, pia binadamu wengine wako na matatizo mengine ambayo sio ulevi, lakini ni matatizo ya kisaikolojia.
Na wapo. Yeah.
Unajua katika kumsaidia binadamu yoyote yule duniani kwa chochote kile ambacho anakuwa anakipitia kwa wakati ule, binadamu wengi huwa wanafanya kosa la kumreject mtu kwa sababu ya kumhukumu kwa kile anachokifanya kwa wakati ule, na ndio wengi, asilimia nyingi zinasema hivyo.
Na wengi. Wengi sana. Wengi, wengi.
Lakini if you really want to help a person, yani deep down, kwanza inabidi wewe ujiweke katika nafasi yeye aliyokuwa nayo, vaa viatu vyake.
Kabisa, vaa viatu vyake.
It's called the language of empathy.
Uone yapi anayapitia. Yeah.
Na ukishavaa viatu vya yule mtu utakuja kuona hata saa nyingine yule mtu anachokifanya pengine hakina madhara sana, pengine wewe ungekuwepo pale ingekuwa ina madhara makubwa zaidi.
Ana madhara zaidi. Yeah.
Kwa hiyo ili uweze kumsaidia mtu mwingine, kwanza lazima umuelewe na uvae uhusika aliyokuwa nao. Pale ndipo unapoweza kuona vitu kwa njia tofauti tofauti na utajua ni kitu gani cha kumwambia.
So hukumu tu, mlevi yule, bombavu, mlevi yule. Yaani ile kudharau tu mtu, lakini kumbe hujui ndani ana maumivu fulani makali sana ambayo anahitaji kusaidiwa. Adamu, labda kwa sababu muda wetu si mkubwa sana, unahisi elimu ni ndogo kuhusiana na vilevi mpaka vijana wanaamua kuhamia kwenye vilevi kuficha maumivu yao au kukataa ukweli?
Kwa upande wangu mimi naweza kusema elimu ni ndogo. Kwa nini elimu inakuwa ndogo? Kwa sababu sidhani kama tumebarikiwa watu wengi sana wanaolifahamu kwa kina tatizo la ulevi na uraibu, na sidhani hawa watu kama wanatoa taarifa husika kuhusiana na kile kinachoendelea hasa mpaka mtu anakuwa mlevi.
Kwa hiyo ngoja nikuulize swali. Umeniambia na umewaambia Watanzania kukataa ukweli ni moja ya sababu ambayo inawafanya vijana wengi wanaingia kwenye mapenzi. Ukagusia wengi, yani ukagusia mfano kukataa ukweli ni kukimbia maumivu ya mapenzi. Hata mimi nishakuwa muhanga wa mapenzi, wewe ushakuwa muhanga wa mapenzi. Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo Adamu, unahisi vijana wafanye nini ili kuepuka ulevi? Ili wasiingie, kwa sababu sikuficha Adamu, hali ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya mno. Unajua watu wengi wanatolea macho unga, bangi, mirungi, nini. Wanaona ndo watu ambao ndio waraibu, lakini wanasahau walevi.
Hakuna familia ambayo haina mlevi, naamini kabisa. Na ulevi wa sasa hivi, unajua zamani tulikuwa tunaona watu wanakunywa Jumatatu wanaenda kazini. Sasa hivi watu waende hata kazini eti Adamu, asubuhi 12 mtu yuko maji vibaya vibaya vibaya. Nini wafanye vijana? Alafu next time tukipata muda zaidi tutadiskasi kwa undani zaidi. Hebu niambie kwa haraka haraka, nini wafanye vijana wenzetu wa Kitanzania, ndugu zetu, ili kukataa huu ulevi na waendelee na maisha yao ya kawaida?
Mimi kama Mtanzania wa kila siku au Mtanzania wa kawaida, mi tatizo kubwa ambalo nimekuja kuliona katika jamii yangu ni kwamba unajua Watanzania wengi si kwa ubaya, lakini ni kwa ajili ya kujenga na kwa ajili mimi binafsi yangu kama Mtanzania wa kawaida ama Mtanzania wa kila siku, kwa sababu maisha yangu yote nimeishi katika nchi yangu na ni mwanajamii vile vile.
Me am proud kuwa Mtanzania.
Yeah, mimi mwenyewe najivuna sana, najivunia kuwa Mtanzania, lakini kuna shida, si kwa ubaya. Shida kubwa ni Watanzania wengi tuko na matatizo ya saikolojia, matatizo ya mitazamo, matatizo ya dhana. Unajua wengi wetu tuko confused na situations zinavyoendelea. Kwa hiyo unajua maybe sisi kama binadamu au sisi kama Watanzania, kabla ya tatizo halija kutokea, wengi huwa tunajihisi tuko bora zaidi ya lile tatizo. Hiyo ni shida, unajua. Kwa hiyo pale linapotokea unakuwa wewe unajivictimize kwa kuhisia kwamba oh, kwa nini hili tatizo limenitokea mimi? Kwa nini yule mdada kaniacha mimi? Wewe ulitaka amwache nani? Kuachwa ni vitu ambavyo vinawatokea watu wa kawaida katika maisha ya kawaida, na hautokuwa wa kwanza.
Hapo hautakuwa wa kwanza.
Oya, wameachwa watu wa maana. Wewe ukiachwa hauna sababu ya kwenda kulewa, yani haujaipata hiyo sababu, labda uzidishe maumivu zaidi ya lile tukio ambalo lililojiri.
Yeah, man.
Wameachwa watu wenye nembo na wanatambulika Afrika, masimba wa Afrika wameachwa na wake zao, na wake zao wameendelea na maisha.
Labda ukisema mimi sina hela ndo maana nimeachwa, kuna watu wana vyao na wameachwa. Ha?
Mimi sidhani kama hao wenye hela wanaosema wana hela, sidhani kama wana hela zaidi ya mmiliki wa Microsoft.
Lakini kaachwa.
Ni tajiri, mama kaenda zake,
Lakini hajalewa. Hajaamua kuchukua pombe kulewa, si ndio? Maisha yanaendelea.
maisha yanaendelea. Kwa hiyo tunapozungumzia situations zinazotokea katika maisha ya kila siku, uwe na hela usiwe na hela, lazima zitatokea, kwa sababu Mungu ndiye ameruhusu zitokee, na sisi ni nani kupinga neema ya Mungu ya huo upepo kutokea? Pesa yangu haiwezi kuzuia chochote. Kwa hiyo zaidi zaidi natakiwa nitengeneze afya ya akili ya kukabiliana na kile ambacho tayari kitakuwa kimetokea. Siwezi kuzuia kutokea, lakini naweza kuzuia nisiharibikiwe na kile ambacho tayari kishatokea. Kwa hiyo kwa upande huo tunahitaji kufind the right people ambao wanaweza kufanya hiyo kazi, na sisi katika dirisha letu dogo la nafasi tutakayokuwa tunapata tuta provide hiyo elimu kupitia Sober House TV.
Kwa hiyo tunapaswa kujithamini zaidi na kujua thamani yetu, au sio?
Bila shaka kujithamini zaidi na kujua thamani ya mtu binafsi ni zaidi ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yako. Kwa hiyo hata kikitokea kitu kibaya hautokwenda kujiumiza, kwa sababu tayari ushajijengea kinga ya kujithamini na kujipenda wewe. Kitu kimoja lazima ufahamu, binadamu hawapendi binadamu, lakini binadamu hufuata njia ya binadamu ambaye anajipenda tayari. Kwa hiyo ikiwa unataka kupendwa, anza kujipenda wewe mwenyewe.
Kabisa. Kiukweli Adamu, tusimalize uhondo kwa sababu kuna kesho. Haya mambo tutayazungumzia zaidi kwenye kipindi ambacho kitafuata. Kiukweli Adamu ana madini mengi sana ya kutueleza, ya kutufundisha. Kijana, huu ni wakati wako sasa wa kujifunza unapaswa kuishi maisha gani? Vipi ufanye kuepukana na vilevi? Mimi na Adamu kwa leo hatuna la ziada, tunaondoka. Mimi mfupi, Adamu mrefu, lakini ndo tunaondoka zetu. Tukutane wakati ujao. Ila Adamu, mimi nakupinga, mwanaume anatakiwa awe mrefu, mwanamke awe mfupi. Hayo mambo ya mwanamke mfupi,
Nimezungumza hivyo kwa sababu no, kwa sababu yani kikawaida, yani ile ya kawaida ya kila siku, mwanamume huwa mrefu, mwanamke mfupi kidogo.
hiyo nanikana. Kwa hiyo unataka kuona
Kwa hiyo mimi naongelea vitu adimu ambavyo vinaweza kupatikana katika maisha ambavyo havipatikani kwa kila mtu.
sasa ambavyo na watu hawajavizoea.
Wanasema everything is not for everyone and not everybody gets flowers when they can still smell them. Hivyo ni vitu special, brav.
Asante sana jamani, kwa elini Sober House TV, say no to drugs.
Thank you.
Mimi na Adam tunawatakia siku njema. Kwa elini jamani.